Window begins. But away from that, and we head straight to County 001, that is Mombasa County, and speak to a man on the ground, Tobias Chanji, talking to us about the garbage menace at the KBC, that is the Kenya Broadcasting Corporation. Tobias Chanji, good morning. Talk to us about the garbage menace at the KBC.
A very good morning, Brenda. I feel you are here to just feel the smell. We are not at KBC, but this is VOK in Nyali constituency. And as you can see behind me, it has become an eyesore and a menace to the residents of Nyali constituency. Remember what has been done at Kibarani, what used to be Kibarani dump site. At the moment, it is a masterpiece of its own. Totally different or so ironical with what is happening here at VOK. Last time we did this story, the CEC for Mombasa County, that is Godfrey Nyongesa, promised that they'll be moving this garbage to another location. But until now, the situation is still dire. And according to some of the residents here, they've really been finding it hard, and especially to a mosque that is just within here. They also complain that most of the time this garbage finds its way inside the mosque. Now I'm with one of the residents, an old woman here, who maybe will just delve more on this menace. Hujambo bibi?
Sijambo, habari yako?
Salama sana, karibu katika mahojiano yetu. Kidogo tazame tu kamera alafu tuanze na majina yako na tuelezee tu changamoto hizi za taka. Nitakushikia.
Jina langu naitwa Amina Habada Zakaria, naishi hapa kwenye takataka. Yaani sisi tumechoka. Tungeomba serikali ifanye moja, iondoe hili dude, maana yake watoto wanahara, wanatapika, maumbu, hatuna raha sisi. Kisha taka zinaingia mpaka ndani ya msikiti. Sisi tunahangaika sana. Tunasema, tunasema, tunachoka. Mimi mwenyewe nilivyo mzee nasema, hata wale vijana saa ingine wanataka kunipiga, wamesema watanichoma, sijui watafanya nini. Lakini mimi naomba tu tafadhali mfanye neno moja.
Wanasema wanataka kupiga hesabu ya nini?
Wataka kunipiga shauri ya kusema takataka wanamwaya paka karibu na msikiti. Nikiwaambia wananifukuza, lakini mimi niko nao. Taka ingekuwa vizuri zingeondolewa, zikae mbali. Sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine, lakini hatuna raha. Angalieni hapa niliposimama, taka tele. Hatulali, hatunwi, hatuvai, hatufanyi chochote, ni shida tupu. Kula pia ni shida, ukila chakula unataka kutapika. Jamani, oneeni watu huruma, tumechoka sisi.
Na labda mwaweza kuelezea viongozi wenu haswa mbunge na labda gavana katika kaunti ya Mombasa?
Hata ukieleza utafanywa nini? Wewe ni mdogo tu. Sisi tumewafanyia bidii, tukawaweka kwenye ubunge, tunajua watatutetea, watatufanyia kila kitu. Lakini sasa shida tuko nayo hivi sasa, kuna magonjwa tele hapa, ugonjwa tele, halafu matakataka haya hayana nafasi na sisi, hayana nafasi kabisa. Tunakereka kabisa. Tungeomba serikali ifanye bidii na sisi tuwe kama watu wengine. Tukimalizika sisi mtapigiwa kura na kina nani? Kwa hivyo ni kuambia sisi tumechoka.
Naam, shukrani kabisa bibi. Labda hili litawaendea wahusika na bila shaka labda watakuja kuhakikisha kwa wakati ufaao wameondoa taka hizi. Labda tupate pia kutoka kwa jamaa mmoja hapa. Tuanze na majina yako, tuelezee nani na tuelezee tunazungumzia masuala ya taka.
Kwa majina kamili naitwa Bernard Kodi Wangai, ambapo mimi ni mkazi hapa VOK. Hizi takataka kweli zinatu affect sana kulingana na mazingira venye ambayo iko. Kwanza mvua ikinyesha, time nyingine unakutaga takataka hizi maji inakuja inajazana na hiyo maji inaingia mtaani hapa, ina affect watu sana. So ingeomba tu serikali ya county iweze kusaidia venye ambazo zinaweza ondolewa kulingana na hii mazingira venye nakaa ni mbaya sana hata kwa afya zetu pia. Hata mwingine pia zikichomwa, kuna wengine wengine huwa wanazichoma. So ile wakizichoma pia moshi pia unatu affect pia huku kwenye tunakaa. So ningeomba sana serikali ya county iweze kuangalia hili swala. Ambapo wanakujaga wanazoa kidogo, wanaacha zinabaki bado zinatapakaa tu. Na ningeomba pia wale ambao tunakaa hapa pia wengine pia kidogo badala ya kubwaga takataka ovyo, wengine wanakuja wanabwaga barabarani tu, badala yake takataka kwenye ambako zinastahili ziwekwe, wanajaza tu hapo barabarani.
So hizi takataka zinatu affect sana.
Shukran kabisa. Well, those are sentiments from the residents of VOK here in Nyali constituency concerning the garbage menace. And as we've heard, there's also a mixed reaction as some of the people here are also earning from the same garbage. But more of the residents insist that this place should be relocated to another place. Back to in studio.
Thank you so much, Tobias Chanji. Some of the challenging situations that our reporters have to go through so as to ensure that we bring you up to date with what is